Hii huduma yako?
Naam. Mke wangu anahusika kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu ndio mtu ambaye tunakaa mezani pamoja kupanga nini kimekuwa, Mungu amesema nini, Mungu amenipa nini.
Wow. Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema mchango wa mke wangu ni mkubwa sana kuliko mtu mwingine yoyote.
Wow.
Yeah.
Na unapokuwa mbali na yeye, kwa mfano huko mikoani kwa muda mrefu kidogo, anakuwaga kwenye hali gani?
Mm. Mm. Ah, simu zinakuwa nyingi sana.
Ah, si mchezo.
Simu zinakuwa nyingi sana, mume wangu vipi, unaendeleaje?
Ndio. Ehe.
Unaweza kawa unauliza jambo lingine, lakini unajua tu kabisa huyu amenimisi huyu.
Ndio. Ah, kabisa. Hiyo nimeipenda.
Yeah.
Alishawahi kukukosoa wimbo wowote ule kabla hujautoa tukaupata sisi?
Ah, sio mara moja.
We.
Sio mara moja. Naweza nikasema yeye ni msikilizaji mzuri sana, akikwambia mume wangu huu wimbo hauna mguso kabisa.
Eh.
Na kweli ukienda kuimba kwa watu unaona mapokezi ni tofauti.
Ndio. Eh bana.
Kwa hiyo ndio maana nasema ni mshauri, ni mtu wa pekee ambaye siwezi kufanya wimbo ukatoka yeye hajausikia.
Ah. Ah. Okay. Kwa hiyo mziki anaufahamu.
Yes.
Yaani analo sikio kabisa hivi ukikaa unaona kwa sababu.
Yeah.
Okay, una watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Katika hawa watatu unamwona mwimbaji?
Mm.
Eh? Eh, wewe waangalie wale watoto wako, wale watoto tap, unaona kabisa hapa kuna mwimbaji.
Labda naweza nikasema yupo kwa sababu unasikia wakiwa huko bafuni huko wanaimba nyimbo sana.
Eh. Eh. Eh.
Sasa sijajua kama ni hivyo, lakini naweza nikasema mtoto wa nyoka ni nyoka, na ukiona baba ni jambazi basi yumo ndani, jambazi lazima atakuja kutokea.
Ah. Ni kweli, nakubali. Eh. Eh. Okay, sawa.
Yeah.
Nao pia wana enjoy wanapozisikiza nyimbo, wanazifuatilia.
Vizuri sana, na ikitokea uko nao kwenye gari hawataki kusikiliza nyimbo zingine.
Du.
Yeah.
Wewe binafsi unapokuwa nyumbani kwako huwa unapenda kujisikiliza nyimbo zako au unasikiliza wengine?
Mimi napenda kusikiliza kazi za watu wengine ili niweze kujifunza au kujua wenzangu wameenda hatua gani au wana kitu gani kizuri cha tofauti.
Okay. Oh yes. Mara nyingi unapokuwa umeachia wimbo, huwa unajipa muda gani kuachana nao kuufuatilia? Yaani kama sasa hivi tuna mchungaji wa moyo. Huwa unaisikiliza kwa muda gani afu unaacha? Yaani ukoje kwenye mifumo yako? Eh.
Yaani pale ambapo sitakuwa busy nitakuwa naifuatilia, lakini kama nitapata ubize fulani nachukua nafasi nyingine ya kufanya kitu kingine.
Okay. Ndio. Okay.
Yeah.
Huwa una tabia kuingia kwenye YouTube channel yako?
Kila siku.
Du, leo umeingia.
Kila siku zaidi ya mara 10 mara 20 kwa siku.
Okay, sawa.
Yeah.
Instagram account yako, matumizi yake hasa unaitumia vipi?
Instagram yangu mimi naitumia kuposti yale matukio ambayo niko mikoani, mikutano, au labda nina cover la kazi yangu mpya hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ninaitumia kwa matumizi ya Injili.
Okay.
Yeah.
Mambo ya kifamilia nini hatuyaoni mule?
Sio sana.
Okay.
Sio sana. Kama utakuta picha mbili.
Sawa sawa. Christopher Steven Mwahangila ndani ya Church Breakfast.
Naam.
Tuko vizuri sana na tunaendelea kukufahamu kidogo kidogo.
Naam.
Unajua watu hawafahamu kama we ni fundi.
Okay.
Hebu ambie we ni fundi wa nini bwana?
Kitu cha kwanza mimi ni fundi redio.
Umesikia? Fundi redio kabisa, professional.
Fundi redio kabisa.
Okay.
Yaani redio ikiharibika niletee, lakini uje na hela kabisa.
Ndio. Muhimu.
Aha. Lakini kitu cha pili, mimi nimejifunza kutengeneza magari dogo.
Oh yes. Sawa sawa.
Kwa hiyo sijakaa garage, lakini nina experience ile ya darasani.
Idea ipo hiyo. Kwa hiyo mafundi hawa ukiwapelekea gari yako hawakudanganya.
Fundi kwanza akija nyumbani kwangu kutengeneza gari, mimi ndio namwambia gari ina tatizo gani.
Ndio. Wow, sawa sawa. Hiyo nimeipenda sana.
Yeah.
Katika kuelekea kumaliza, natamani sasa kama una chochote ambacho unatamani kushare na watu, vijana wanaochipukia katika muziki.
Ndio. Mm.
Kuna watu wanakutazama na uhakika kuna watu ni wewe ni role model wao.
Mm. Mm. Ndio.
Unatamani kuambia nini hasa kikubwa?
Mimi niseme tu hakuna kitu ambacho ni rahisi au hakuna kitu ambacho ni cha gharama ukakipata kwa urahisi.
Oh yes.
Ukitaka kufanikiwa.